Naam, mwanamichezo, hicho ni kikosi cha Marumo Gallants ambacho kimetua rasmi kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya mchezo utakaopigwa tarehe 10 mwezi huu wa 5 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za alasiri, mchezo wa hatua ya nusu fainali wa kombe la shirikisho Afrika. Ilikuwa inatafutwa sana pata potea za hapa na pale kuhusu taarifa za kuwasili kwao, lakini rasmi Marumo Gallants wametua kwenye ardhi ya Tanzania, na kama unavyoona wanatoka hapo staff wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji taratibu, na kikosi kizima kitakamilika. Mwanamichezo, utaona namna ambavyo timu hii idadi ya wachezaji waliotua hapa pamoja na viongozi kushuhudia kile ambacho tumekuwasilishia kwa siku ya leo. Hao ni Marumo Gallants, baadhi ya wachezaji wakiwa wanatoka na wengine wakiwa ndani pale, lakini kwa utaratibu wote watatoka nje na utaweza kuwaona. Gallants kwa mchezo wao wa mwisho waliocheza kwenye kombe la shirikisho Afrika walimtoa Pyramid kutoka Misri, na sasa karate imeangukia mbele ya Young Africans, mchezo ambao unaanzia hapa nyumbani wa kwanza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hatua ya pili inahamia pale South Africa, lakini ngwe ya kwanza ndio ambayo matumaini ya Watanzania yamelalia hapo kuona mchezo huo utakwenda kutamatika vipi, lakini kubwa ni ushindi kuhakikisha timu kutoka Tanzania inakwenda hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho Afrika, ikiwezekana kutoa na kuandika historia kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania kutoa kombe la shirikisho Afrika, kama ilivyoandikwa historia kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Marumo Gallants wako Tanzania, hawa hapa wanatua, utaona kwa utulivu kweli kweli. Kwenye ligi kuu ya South Africa hawafanyi vizuri, lakini kunako michuano ya kombe la shirikisho msimu huu wamekuwa na kiwango bora kweli kweli, na moja ya timu tishio kutoka barani Afrika kwenye michuano hii mikubwa ambayo wanashiriki. Naam, sasa tayari wanatoka hapa ndani na hicho ndio kikosi cha Marumo Gallants kutoka South Africa kimetua kwenye ardhi ya Tanzania kuwavaa Young Africans mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika, wakiwa kwa ukamilifu wao na kwa idadi timilifu ya wachezaji ambao watakwenda kumenyana pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na historia nyingine tena kuandikwa kwa timu kutoka South Africa kukipiga kwenye ardhi ya Tanzania. Hawa hapa Marumo Gallants wametua wapinzani wa Yanga kwenye hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho Afrika. Ni wapinzani ambao wanategemewa kwa Tanzania hapa kuangusha alama ili kuandika rekodi tena kwa timu nyingine kutoka Tanzania, Young Africans hiyo, kuelekea hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Huu ni mchezo wa kwanza ambao unapigwa hapa nyumbani, na mchezo wa pili utakwenda kupigwa pale South Africa, ambapo ni yalipo makazi ya hawa Marumo Gallants. Mtazamaji wa Mpenja TV na wewe mwana michezo popote ulipo kwenye ardhi ya Tanzania ama nje ya mipaka ardhi ya Tanzania, fahamu sasa Marumo Gallants wametua kwenye ardhi ya Tanzania. Hawa hapo watazame. Na hapa tulipo ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na hawa ni Marumo wametua. Kama unavyoona ikiwa kuna sintofahamu inaendelea hapa kuhusu utaratibu wa usafiri, lakini utaratibu wa usafiri umeshafanyika na usafiri upo, lakini tunafahamu namna ambavyo wageni wakija kuna complaints hapa na pale zinaendelea kutokana na masala ya usafiri, lakini logistics zinawekwa sawa na waweze kuondoka, waelekee kwenye hoteli ambao wamefikia kwa ajili ya kupumzika. Na kesho ni press conference ya mchezo na mazoezi ya mwisho ya mchezo huo. Kama unavyoona kikosi kizima hicho cha Marumo Gallants kwa kimetua na jopo la wachezaji wake. Ukiangalia kinachotokea hapa na kampeni ile ambayo inafanyika, watu wenzetu kama Diba wanatamani kuona sana nini ambacho kitafanyika. Ni jambo la namna gani hapa? Usafiri umeletwa, lakini Marumo hawajatumia usafiri ulioletwa na Young Africans. Wanakwenda kupanda usafiri wao binafsi. Jambo ambalo wengi hatukulitegemea, lakini kwa namna ambavyo complaints zimefanyika. Yuko kocha hapa pia Dylan Kerr, tuzungumze naye. Coach, how are you?
Hello, I'm good. It's nice.
You good?
It's nice to be back. It's nice to be back.
No, no, no.
They're only asking.
No, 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 no.
Rufus, I've been here before.
Coach, Coach.
I've been here before. Rufus, they're asking me.
Manager, please, just a few words about the game, manager. Few words.
We've got a press conference at 12. We are defeating the purpose now.
Yes, we know.
No, no, no.
Few words, manager, please give us some.
Coach, please. No, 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 no. 12 o'clock, you'll come for the press conference, not now. Because if you do it now, then what about 12 o'clock?
It's not first time to come in Tanzania.
No, no, no. Irrespective. You'll get that opportunity at 12 o'clock.
Kocha Dylan Kerr ametua, lakini meneja wa timu isivyo bahati amegoma kumruhusu meneja kuzungumza, lakini akidai kwamba kesho kutakuwa na press conference ama press release ya mchezo, hivyo kocha asizungumze chochote kuelekea mchezo huo, kwa mujibu wa meneja wa timu ndio amezungumza hivyo. Lakini hivi ni namna ambavyo Marumo wanaondoka hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Usafiri ulioletwa na Young Africans wao wamegoma kuutumia, imekuja usafiri wao binafsi ambao wamekodisha na wanaondoka na usafiri huu Marumo Gallants. Ni kwenye kile ambacho tumezoea kukiona kwenye michuano ya kimataifa Afrika, kile ambacho kinafanyika, kutokuwa na imani wakati ambapo unakuja kwenye timu ya mpinzani. Hawa hapa Marumo Gallants, na hivi ndivyo namna ambavyo wanaondoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Lakini tunajaribu pia kuzungumza na mwalimu kama inawezekana.
So how have you prepared yourself?
We've prepared as best we can.
Yes.
Yes.
Do you think is there any possibility to win this game?
I'm not going to speak about the game. I'm not going to speak to it. I'm not going to speak about the game. Okay.
Coach, it's not your first time to come to Tanzania. How do you feel?
I like it here. I like it here. It's nice.
Please respect us.
It's nice. It's nice.
Please respect us.
Okay, thank you, coach, and go.
Thank you.
Just go. Okay, we respect you, manager.
No, you don't respect us.
We respect. It's just a simple words.
No, you don't. You don't. And no, it's a simple no.
We understand.
Why do you insist?
We understand. We don't insist.
You don't understand because you're insisting.
We understand. Sorry for that.
No, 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 no. There's a press conference organized.
Sorry, manager.
You come to the press conference, you get everybody you want.
Yes, we know. In Benjamin Mkapa Stadium.
Why do you insist doing it now?
Okay, sorry. Sorry for that, manager. Sorry. Na hivi ndivyo ambavyo wachezaji wanaondoka hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam kuelekea kwenye sehemu ambao wamefikia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Young Africans. Kuna jambo nataka nikufahamishe hapa. Tumefanya jitihada kuzungumza na kocha Dylan Kerr kuhusiana na mchezo na namna ambavyo yeye anahisi kuelekea mchezo huo, na sio mara yake ya kwanza. Alishawahi kuifundisha Simba Sports Club, alishawahi kuwa Tanzania, lakini meneja wa timu ya Marumo Gallants ametugomea, na huyo ndio kocha Dylan Kerr ambaye imekuwa ngumu kuzungumza naye kwa mujibu wa meneja wa timu akidai kwamba haiwezekani kuzungumza na mwalimu. Okay, thanks coach. Lakini mwalimu mwenyewe anasema sorry na anatamani kuzungumza chochote na waandishi wa habari, ila meneja wa timu amegoma na tumeamua kuliacha hivyo kufuata utaratibu na kuheshimu kile ambacho wanakitaka. Sasa ndivyo hivyo wanavyoondoka, na kesho watafanya mazoezi ya mwisho kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam kuhakikisha wanawavaa Young Africans ifikapo tarehe 10. Nani ambaye atamani kuona mchezo huo utakwenda kuwa vipi? Basi kubwa limefika, lakini wameondoka na hili hapa ambalo wanaondoka nalo.
How do you prepare for the next game dhidi against Yanga?
I will obviously came here to get results. We're not here to come defend or what. So we're here to get the results. So yeah.
Do you know any player of the Young African?
Yeah, Morrison played with him.
You don't know?
Morrison from Pirates.
Morrison, Bernard Morrison. You know him very well.
Yeah, I played with him at Pirates. Yes.
How dangerous is he in the field?
Not dangerous. No one is dangerous.
There is an opportunity for you to win the game.
Definitely.
Definitely.
Yes.
100% for sure.
Yes, sir.
Welcome in Tanzania and all the best.
Thank you. Thank you. Sure.
Umepata kusikia
Machache kutoka kwa hao ni machache kutoka kwa mmoja wa wachezaji wa Marumo Gallants, na kama unavyoona ni utaratibu ambao kwa namna moja au nyingine kwa kule kwao haupo sana, lakini kwa huku tunafanya hivyo, nazungumza nao.
Yeah?
You must come to the game.
We are there.
Yeah.
We are there. Watch you play against Young Africans.
Okay, no problem.
Do you make any follow-up about them?
No, no, no need. No need for follow-ups.
No, no need.
No. We'll meet them at the field.
It's 100. Oh. Thank you so much. Let me ask you one thing. How do you feel to land in Tanzania and in Tanzanian football? Do you wish one day to play here?
Obviously, yes, this is football. Where this is a nice country. I would love to come play here. Because before we landed, I could see that no, this is a nice place. But because I've only been here for I think 30 minutes, then I'll see maybe when I wake up in the morning, how's the atmosphere, how are people treating us. Then yeah. No,
Thank you so much. Give me five, brother. All the best for the game.
thank you, thank you, sir.
Mwanamichezo, kama ulivyoona, hivi ndio ambavyo Marumo Gallants wanaondoka kwenye ardhi ya Tanzania, wametua kwenye ardhi ya Tanzania na hivi ndivyo ambavyo wanaondoka kuelekea sehemu ambayo wamefikia. Umesikia baadhi ya wachezaji akizungumza kwa kile ambacho yeye anahisi kinakwenda kuwa sawa. Wana asilimia zaidi ya 100 kushinda mchezo kwa namna ambavyo yeye anajiamini kwa ukamilifu wa namna yake. Hawa wamegoma kupanda usafiri ambao umeletwa na Young Africans, wameamua kuondoka na hiki ambacho wao wamekodisha ama wamekodiwa na watu ambao wametangulia kufika Tanzania kabla yao, na wameandaliwa usafiri huu na ndio ambao wanaondoka nao kwenda sehemu ambao watafikia na kujipanga kesho mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo dhidi ya wananchi Young Africans. Hawa ni Marumo Gallants wametua kwenye ardhi ya Tanzania. Nikufahamishe tu hapa mbele, wakati unaniona kuna changamoto ambayo tumepitia kidogo kuzungumza na kocha Dylan Kerr, meneja wa timu amekataa hilo na kusema kwamba haruhusiwi kuzungumza mpaka pale siku ya mchezo ama mchezo utakapotamatika, ama atazungumza kwenye press conference ya mchezo ambayo itafanyika pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira saa 6 za mchana itakapofika tarehe 9 mwezi huu wa 5. Lakini hiyo sio shida, tumekuletea taarifa hii na kuona kwa ukamilifu namna ambavyo timu hii imetua Tanzania na inakwenda kufikia walipofikia. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Asha Kabuga, Madam Expensive, na hawa ni Marumo Gallants kutoka South Africa. Tunapewa nguvu kubwa na NBC Bank, wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wanakuambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao wakupatia huduma bora. Usisahau pia tunadhaminiwa na Vijana Real Estate, basi na kuwasahau Zahoro Matelefoni. Kwaheri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.